Unayezungumza naye nimeweza kutoka katika roho nikaiona mbingu ipo, kwa sababu mimi nilikuwa napenda nipate uhakika. Nimechukuliwa katika roho, nimeona mbingu ipo, jehanamu ipo, sio story. Acha tu kusoma kwa Biblia, sio story. Nikaona watu wanapokufa duniani wanakuwaje, wanaenda wapi. Angelikuwepo mchawi konki hapa, najua yupo. Acha wale vibarua. Wale vibarua ni wachawi gani? Anachukua kadawa kwa mganga, anaenda anamwekea mtu kwenye tubiashara twake, asikamili, asifanikiwe. Huyo ni mchawi kibarua unatumikisha. Ila kuna yule mchawi konki anaweza akaacha mwili akachomoka akaenda sehemu kuroga. Yaani mwili unabaki kitandani alafu nafsi inaondoka. Hao ndio nataka nizungumze nao kwa sababu tunaelewana. Hao vibarua hamna hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilichomolewa kwenye mwili ilikuwa ni mwaka 2023 usiku saa 8. Mimi mwenyewe mbishi. Lakini hapo nimeshamjua Yesu, yeye anataka nipate uhakika wa jehanamu na mbingu. Nikachomolewa kwenye mwili. Nikapelekwa, mtu amenishika, ndio nilikuja kutambua ni nani alikuwa amenishika. Alikuwa ni malaika ananipeleka. Sasa nilikuwa mbishi. Nikapanda, yani ninapanda mimi naenda juu, alafu mwenyewe najiona ndani ya nyumba. Yani mimi najiona ndani ya nyumba, alafu mimi napanda juu, lakini hatupandi ngazi, yani kama vile unavuta sumaku unanyanyuka hivi. Lakini mimi mwenyewe mwingine sasa najiona ndani, mimi mwenyewe mwingine napanda tena. Ni kama vitu havielezei, kama movie hivi. Kama unaona movie wanaopita ukutani hivi movie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikapanda nikafika juu kabisa. Akaniambia angalia duniani. Nikaangalia. Nikaona mwanaume mmoja na mke wake wana gari. Wanatoka sehemu ilikuwa ni harusi. Duniani hapo tunaona duniani. Ile walipofika sehemu wakati wanatoka kwenye harusi ilikuwa ni usiku. Wakapata ajali, yule mbaba na mke wake kwenye gari wanatoka kwenye harusi ya jamaa yao, wakapata ajali. Ajali tunaiona mimi na malaika, yani malaika amenishika mkono, lakini nina amani, yani siogopi hata udondoki, yani hata lakini unapokanyaga upaoni ile umekanyaga, si kama unaelewa vitu hivi. Sasa yule malaika akaniambia ona kinachotokea. Nikaangalia chini, nikaona yule baba na mke wake kwenye gari, gari likapata ajali, likapinduka, likaisha, wakafa mle ndani, wakafa mke na mume. Walivyokufa, cha kushangaza, mimi nilivyotolewa kwenye mwili, nikatoka, nilikuwa ndani saa 8 usiku, nikachomoka kwenye mwili, mwili nikauacha. Na wao walipokufa walitoka vile vile kama mimi nilivyotoka, miili yao naiona kwenye gari, alafu wenyewe wamechomoka. Kwanza akaniambia historia ya kufa mtu, steri ya kufa ndo watu wanakufaga hivi. Nyie duniani mnakaaga na mwili kama hivyo, naiona miili yao au kama mwili wako unavyouona, alafu mtu mwenyewe ndo wewe sasa unakuja huku. Yule baba walitoka kwenye mwili kama mtu umetoka ndani ya nyumba. Hii si kwamba ni story live, si kwamba nimesinzia, sio ndoto. Kuna mtu anawaza labda ni ndoto, sio ndoto, live. Yaani najielewa na ninagusagusa mwili hivi kujiangalia kama nabonyea, sibonyei, ni mwili kabisa. Sasa najiuliza vitu havieleweki, na mimi najiona kule tena ndani ya nyumba nilipokuwa. Na hawa miili yao ikajeruhiwa ikapasuka pasuka, yaani ikawa ni kama nyumba umeibomoa, alafu mtu ametokea dirishani, wakatoka kwenye miili. Sasa cha kushangaza, yule baba na mama walivyotoka kwenye miili wakawa wanazurura zurura kwanza mtaani, wakazurura zurura. Kesho yake mpaka naonyeshwa kesho yake kinachoenda kutokea. Kesho yake ile miili wakaita wachungaji waende kuzika makaburini. Wanapeleka mwili wa baba kumzika na mke wake kule makaburini. Ile wanaenda kuzikwa, baba yule ambaye ni mwenye gari sasa akapanda akafika njia zile mbili. Njia mbili unazosikia kwenye Biblia zipo kabisa, sio story. Zipo kabisa njia mbili, mtu asikudanganye, zipo kabisa, rohoni nimeziona. Akafika pale zile njia mbili, njia ya kulia. Hata kama huyu mwimbaji wa nyimbo za dunia nani huyu nani alisema pita huku sio na nini pita huku, si mnaujua huo wimbo? Si na nani anaitwa Dura nani Dura Makabila ndo aliimba hivyo. Chini nini pita huku. Ni kama aliigiza lakini iko hivyo hivyo. Sasa nilivyoonaga nikasema mbona huyu kama story ambayo mimi niliwahi kuona live. Huyu Dura naye aliwahi kufika nini? Hawali, umenielewa? Akafika pale njia mbili, akakuta malaika wawili wamesimama.
Yule baba ukishakufa unatambua kwa akili yako, yani ukishatoka kwa akili yako unakuwa unajua vyote vya duniani na ndugu zako unaelewa na kila kitu cha duniani unaelewa, ila hauwezi wakakusikia wao ukiongea, hawakusikii. Sasa yule baba akafika pale, akafahamu hii ya kushoto ni ya jehanamu, akajua hii ya kulia ndio ya mbinguni, akataka kuelekea ya kulia. Ila kwenye gari kule wakati amekufa walikuwa wamelewa, yani wakati wanapata ajali walikuwa wamelewa. Sasa anafika pale anamwambia malaika, anataka malaika anamzuia kwamba uruhusiwi kupita njia hii. Yule baba anamuuliza malaika, kwa nini nilikuwa natoa sadaka mimi kanisani? Akaanza kuelezea sifa zake alivyovifanya duniani, ninasikia kwa masikio yangu. Malaika anasema sikiliza, ataka hoja zake. Nilikuwa natoa sadaka kanisani, nilikuwa ninaenda ibada. Akasema vyote hivyo ulifanya, ulisaidia na yatima na maskini, lakini kwa huku kigezo cha kuingia huku imekataa kwa sababu umekufa katika ulevi. Mbona mchungaji wetu alituambia tuwe tunakunywa kidogo na aliaminiwa na Mungu aje atuambie? Akamwambia huyo aliwadanganya, huku hawajagi wanayokufa wanalewa. Ndio ulisaidia wajane yatima, lakini kwa shida hii huku hawendi, kwako ni pita hivi. Ile ya Dulla Makabila, pita huku. Yule baba cha kushangaza, nakupa historia ya kweli, ushuhuda wa kweli. Cha kushangaza akashuka tena, akatafuta kimti kama rungu fulani hivi, kama kirungu fulani, akaenda makaburini, akakuta wanazika mwili wake. Yule pasta akaanza kupigwa rungu za mgongoni, lakini anayempiga sasa ni wa rohoni. Huyu pasta amevaa mwili, asikii fimbo za rohoni. Akawa anapigwa na aramika, anamwambia ulitudanganya, ona nimekosa kuingia, ulitudanganya, napiga mgongoni huku analia yule baba vibaya mno. Baadaye yule tena baba akatoka pale, baada ya kuona hata pasta asikilizi, wanaendelea kuzika, wanaweka udongo, akatoka tena akarudi ile njia. Ndo malaika akaniambia tukio la kufa mtu huwa linafanyika hivi, mtu huwa hafi, kinachokufa ni mwili tu huo, lakini wewe unakuja kuhukumiwa, unachagua maeneo ulichokifanya duniani, ndio unapita njia hizi mbili. Sasa anavyokuambia kuna tabia zako nakupa huo ushuhuda, kwa sababu mwenyewe nilikuwa mbishi mpaka Mungu akaamua anisaidie kunifunulia nihubiri kitu ambacho na uhakika nacho nje ya Biblia, kwa sababu Biblia imeandikwa, lakini mimi nimekiona live. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe kuna vitu unavifanya. Je, njia hiyo ambayo alizuiliwa yule baba utaipita wewe kwa tabia zako ulizonazo? Njia ile wenye iliza wapitaji, waliotumikia ilizi duniani. Njia ile walioabudu sanamu hawapitaki. Njia ile walevi hawapitaki. Njia ile wazinzi hawapitaki. Njia ile washerati hawapitaki. Njia ile wasengenyaji hawapitaki. Njia ile wanafiki hawapitaki. Njia ile wenye wivu hawapitaki. Sasa we kwa tabia zako hizo unapita au unajitia moyo? Kama huyu tupombe kidogo tu, tupombe kidogo, aligoma, kompyuta iligoma, ilimkataa. Tupombe tu. Wewe je, au wanaume za watu uliowabeba mpaka wakumbuke hata majina, mpaka waangalie namba uliyosema, hata majina wajue, unapenya. Lakini bado unayo nafasi ya kugeuka, kutubu. Ndio maana Yesu alikuja, anasema njooni kwangu wote waliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huo mzigo wako haujamshinda Yesu kuubeba katika jina la Yesu. Ilizi yako haijamshinda Yesu kukusaidia huo mzigo katika jina la Yesu. Ila ni wewe kuamua sasa mchana wa leo ukaamua kugeuka, ili siku hii atakapokuja akute umekaa vizuri, makorokoro yote umeshayaweka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uamue kugeuka. Sasa wewe ambaye umesikia neno hili, unataka kugeuka, unataka kuacha, kuna vitu mmeshindana navyo kuviacha, mmeshindikana, maana ni roho inaanzia ndani. Unataka ugeuke, kuna nafasi ya kugeuka na kuna roho ambaye anaweza akaingia ndani yako akakubadilisha. Mwenyewe nilikuwa najibadilisha, vinashinda sina kugeuka, nashindwa kugeuka mwenyewe. Siku moja roho akaniingia akanifresh. Huyo roho ndo nimekuletea. Unaweza ukajiuliza roho unampata wapi? Hapatikani supermarket huyo Roho Mtakatifu. Hapatikani nyumba, hapatikani kwenye nyumba za wageni Roho Mtakatifu. Hapatikani China Roho Mtakatifu, wala Japani. Wala hapatikani sokoni Roho Mtakatifu.
Yeye unampataje? Unapoamini kwa moyo wako alafu ukakiri kwa kinywa, yeye Roho Mtakatifu ndo anaingia, anaanza kukufresh. Utashangaa kiu ya